Mpenzi mtazamaji wangu, nikukaribisha tena katika mfululizo wa masomo ya kinanda. Nataka kushare na wewe wimbo huu mzuri wa tenzi, lakini pia ni wimbo wa wokovu namba 9 unaitwa CHAKUTUMAINI SINA ILA DAMU YAKE YESU. Nilifanya kwenye melody ile nyingine cha kutuma. Unaweza kufuatia tutorials za nyuma utaona, lakini leo nataka nifanye hii tutorial kwa kutumia hii melody ambayo nimeipiga hapa. Sasa ninafanya katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa. Major scales za ufunguo huu F sharp, F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7, F sharp namba 1 au octave. Nafanya chords rahisi sana kwa kila mtu kujifunza. Kinanda changu nimetranspose kwa kupunguza 3. Hebu tuangalie. Napiga hivi. Naona hii ni 1 5 1, hii ni 5 1 3. F sharp, C sharp, F sharp. Hii ni C sharp, F sharp na A sharp. Hiyo hapo. Nakuja hii hapa. Hii namba 3 ambayo ni A sharp, huku nashika C sharp minor. 5 flat 7 na 2, ni C sharp, hii na G sharp, huku ni A sharp. Alafu nakuja hii hapa. Hii ni 4 6 1, 4 6 1, B, D sharp na F sharp, B, D sharp na F sharp. Naona? Kwa hiyo nimpige hivi. Naona kutoka hapa nashusha hii hapa, inakuja kwa B minor, yani B, D, F sharp, B, D, F sharp. Nakuja namba 1. Naona hii ni 1, hii ni 5 ambayo ni C sharp, hii ni 3 5 1, C sharp, A sharp, C sharp, F sharp. Naona nimefanyaje? Niko hapa. Kutoka hapa nimekuja kupiga hii hapa, nimepiga 1, nimepiga 3 6 na 1. Naona piga hii hapa, nikaja 5, huku nimeshika 5 kwa 2, C sharp na G sharp, huku nimeshika 5 7 2, C sharp, F na G sharp. Naona hii ni 6 ambayo ni D sharp, hii ni 6 1 3, D sharp, F sharp na A sharp. Hebu tuangalie toka mwanzo. CHAKUTUMAINI SINA ILA DAMU YAKE BWANA. Naona mara nyingine, CHAKUTUMAINI SINA ILA DAMU YAKE BWANA. Naona chapiga hii hapa, nakuja kupiga hii hapa. Naona nilikuwa hapa. Nimefanyaje? Nilikuwa hapa, nikaja kupiga hii hapa. Hii ni 5 ambayo ni C sharp. Naona hii ni 1 3 5, F sharp, A sharp na C sharp. Naona hapa nakuja 4 kwa 4, yani B kwa B. Hii hapa ni 6 2 na 4. Kwa hiyo ndiye mwamba. Naona ndiye mwamba. Naona kutoka hapa hii inakuja 3 ambayo ni A sharp, nikashika 3 kwa 3, lakini hii ni 5 1 alafu na 3, C sharp, Sharp na A sharp. Naona itakuja ndiye mwamba sa una tano kwa tano, yani G sharp kwa G sharp inakuja kuwa 4 6 2, ambayo ni B, D sharp na G sharp. Nakuja moja. Kwa hiyo ndiye mwamba ni salama, naona ndiye mwamba ni salama, naona kwa mara mwisho ndiye mwamba ni salama. Baada ya kupiga hiyo ndiye mwamba, naona kutoka hapa ndiye mwamba, ndiye mwamba, ufanyaje hapa? Na piga sita hii ambayo ni D sharp mwamba, kwa inakuja kwa tano kwa tano ambayo ni C sharp kwa C sharp inakuwa tano, inakuja 2 5 7, G sharp alafu C sharp na F. Ni salama, naona ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Ile ya pili inapigwa hivi hivi tu kama mwanzo, itakuja kuwa hivi kwake Yesu kama mwanzo, simama, ndiye mwamba ni salama. Naona ndiye mwamba ni salama, mwamba ni salama. Ukishamaliza ile ya kwanza huku mbele ni rahisi tu. Kwa mara ya mwisho unaona ya kwanza, Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye. Sasa hapo kwenye kurudi nimefanya hivi, ndiye mwamba ni salama. Nafikiri umenielewa vizuri. Kwa hiyo ni hivi, ni course rahisi kabisa, nafikiri umenielewa vizuri. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kupata mfululizo wa masomo ambayo nazidi kushare na wewe katika ukurasa huu. Kwa kumalizia course ambayo nilipiga okay,